Dunia tumebakia tunashangaa, ila ndugu zangu wa Afrika na wengine ambao mko nje ya Afrika, tunatakiwa tupate fundisho hapo. Unaambiwa nchi ya Israeli imepigwa ndani ya siku 5, na katika siku 5 hizo unaambiwa walioendesha mifumo ya kurusha makombora ni wanawake hao wanaonekana wako watano. Wanawake hao ndio walioipiga nchi ya Israeli kwa siku 5. Tuliaminishwa nenda miongo mingi zaidi ya miongo 4 kwenda miongo 5 kwamba Marekani pamoja na Israeli pamoja na nchi za NATO wameidhibiti anga ya Teherani. Kwa hiyo Teherani hatoweza kurusha makombora. Leo hii tunaona nchi ya Israeli inapigwa na mifumo yake ya ulinzi pamoja na jeshi lake. Tumeona wanajeshi wake mahiri wa kikosi cha Mossad wakifungwa kwenye makombora na kurudishwa nchini Israeli. Dunia tumekuwa tukiwa tunafumbiwa, hatuelezwi ukweli wala hatuambiwi ukweli. Leo hii Marekani ameshikwa na kigugumizi baada ya kumwona huyu ni rais wa China, ametoka China hadi Irani, na tena ametoka Irani ameenda kupeleka misaada Palestina, na amerudi ametua Irani na ameondoka amefika China bila mifumo yote ya rada kumnasa. Mimi naona suluhu ni hiyo nchi moja wakagawana vipande viwili, nusu wakapewa Wapalestina na nusu wakapewa Israeli. Wapalestina, huenda dunia ingekuwa ikatulia kwamba baada ya kuona Wapalestina nao kumekuwa ni taifa huru.